Mbaya zaidi kuukufuru Uislamu na kuukufuru na kuikufuru Biblia. Huu mfumo wa mpinga Kristo, huu mfumo wa Masihi Dajjal umefanya wanawake kuwatawala wanaume. Hii ni kinyume na Mungu. Hii ni kinyume na vitabu vya Mungu katika Uislamu, hata katika Ukristo. Yaani ukisoma katika Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema arrijalu qawwamuna 'ala nisa, ni haramu, haifai wanawake kuwatawala wanaume. Biblia imesema Mwanzo 3:17, na we mwanamke utatawaliwa na wanaume. Wanawake tamaa yao itakuwa kwa wanaume, nao watakutawala. Biblia imeenda mbali ikasema kichwa cha mwanaume ni Kristo, kichwa cha Kristo ni Mungu, lakini kichwa cha mwanamke ni mwanaume. Mwanamke hawezi kuwa Kristo, mwanamke hawezi kuwa mtawala. Hii inanishangaza mpaka kuona leo kuna kanisa ambalo mchungaji kiongozi ni mwanamke. Huu ni ukafiri. Huu ni ukafiri. Huu ni ukafiri. Hakuna kitabu kinaruhusu mwanamke kuwatawala wanaume, hakipo. Lakini tumelazimishwa kuishi katika huu mfumo wa mpinga Kristo, mfumo wa Antichrist, mfumo wa Masihi Dajjal. Tunaishi ndani ya mfumo wa namna hii. Nataka kueleza kwa nini tunamuita Yesu hakuwa, Isa bin Maryam hakuwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Yaani Isa bin Maryam ndio tiba ya haya yote ninayosema. Ndiyo maana anarudi kuondosha hivi vitu. Sasa harudi kwa ajili ya wana wa Israeli, ndio darasa tunalotaka kuingia. Lakini lazima nianzie hapa. Kwa nini sisi Waislamu tunamuhitaji Isa bin Maryam? Kwa nini? Mambo ya demokrasi, mambo ya riba, mambo ya ushoga, mambo ya ukamari, fahsha, uchafu, zinaa. Zinaa leo imekuwa yani zinaa, ukahaba, wanawake kutokwa na haya. Watoto leo hawapo majumba, watoto hawana aibu, watoto wameharibika, ndoa zimeharibika, ndoa. Enyi wake watiini waume zenu, leo haipo, watu ndoa zimewashinda. Kwa hivyo huu mfumo huu wa Antichrist, mfumo huu wa Masihi Dajjali, ina maana watu wote duniani tuko tunaishi chini ya utawala wa shetani, chini ya mamlaka ya shetani. Ni nani atakayekuja kuondosha haya yote haya? Kwa sababu haya yote hayako kwa Waisraeli, yako duniani kote ninayoyazungumza haya. Duniani kote kumejaa haya mambo. Ni nani anayekuja katika dunia hii kuondosha hivi vitu? Au Qur'ani inazungumzaje kwamba Waislamu tutaondoshaje? Ndio tunasema kwamba hii dunia inatawaliwa na mfumo wa Masihi Dajjal ambao wanawatumia viumbe wanaitwa Gogu na Magogu, Yaajuju wa Maajuju. Mtume Muhammad anasema Sahihi Muslim hadithi ya 2937, ni hadithi Qudsi, anasema kwa vita hatuwezi kupigana nao hawa, la yadani li ahadin biqitalihim, hatuwezi kupigana nao hawa kwa vita. Kwa hivyo ndani ya Isa bin Maryam, Isa bin Maryam anaitwa kalimatu minallah, ni neno la Mungu, ni ruhu minallah, ni roho wa Mungu, ni mwana wa Mungu, kwa maana ya kwamba ni mwanadamu aliyekuja duniani kamithili Adam. Kama Adam hakupatikana kwa damu kwa mwanaume na mwanamke kukutana kimwili akaja, ni kalimatu, ni neno la Mungu. Sasa hii kalimatu minallah, hiki cheo cha Isa bin Maryam, kalimatu minallah, ruhu minallah, neno la Mungu. Yani tuna uwezo wa Islamu kupitia hii neema ya Isa bin Maryam tukapigana kupitia kitu kinaitwa Holy Spirit, kupitia nguvu ya Ruhul Qudusi, nguvu ya Roho Mtakatifu wenzetu wanaita nguvu ya neno la Mungu kupitia Qur'an. Mkristo hawezi kuondosha hivi vitu, hana neno. Hakuna Mkristo ana nguvu ya Mungu anaweza akaondosha hivi vitu, hayupo, hayupo duniani.
Wakristo wasubiri kunyakuliwa tu, wasubiri kupelekwa mawinguni. Ni sisi Waislamu, ni sisi ummati Muhammadin tunaweza kupitia kumjua Isa bin Maryam kama kalimatu min Allah, kama ruhu min Allah, kama neno la Mungu, kama roho wa Mungu. Iko nguvu, unapigana katika ulimwengu wa roho, unawaondosha hawa Yaajuju wa Maajuju wa Maajuju, unawaondosha huu kafiri wote na huu ushirikina, alafu tunasimamisha Darul Islam, ufalme wa Mungu. Ni Muislamu anaweza, Mkristo hawezi. Hakuna Mkristo ana uwezo wa kuondosha hivi vitu duniani, hayupo. Ni Muislamu. Na Muislamu ataweza kuondosha hivi vitu ninavyovizungumza akijua maana ya Isa bin Maryam kama kalimatu min Allah, akijua. Mimi nakwambia tukipatikana Waislamu 10 tu 20, hakuta kuwepo na uchafu wote ambao tumeielewa hii imani, hakuta kuwepo na uchafu. Sasa ndo nataka niingie humu taratibu. Hapa nimetoa kwa mukhtasari kwamba sasa tunamhitaji Isa bin Maryam, ndiye iko power ya kuondosha haya kupitia Isa bin Maryam, kumjua kama kalimatu min Allah. Hapa ndipo Waislamu nataka mnielewe, mimi sio Mkristo bwana. Mi hata nipewe dunia yote na wanawake 1000 na pesa zote za dunia na utawala, mimi niache Uislamu, nimwache Mtume Muhammad, niingie kwenye dhehebu lolote la Ukristo, siwezi, siwezi. Hata nipewe nini dunia yote, nimwache Nabii Muhammad, siwezi, siwezi mimi Ustazi Hamza, siwezi. Yaani hata unionge vipi, siwezi kuacha Qur'an, siwezi kumwacha Mtume Muhammad. Ila Isa bin Maryam ndiye ana uwezo wa kutufanya sisi Waislamu tuondoshe hii kufuru hii, tuondoshe hii demokrasi, tuondoshe hii riba, tuondoshe ushoga, tuondoshe wanawake kutawala dunia.